Tunayotembea nayo. Tumezikumbatia dhambi, tumeziatamia dhambi, na anatuambia kwamba akituhadharisha kwamba tuko safarini, na kama tuko safarini, kwa nini basi tunakaa hapa tulipo? Na kama tuko safarini, kwa nini tunang'ang'ania hayo? Kwa nini tunang'ang'ania hayo? Kwa nini tunakaa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumeng'ang'ania hapo tulipo? Kwa nini tumeng'ang'ania hapo tulipo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ukuu wa Mungu jinsi unavyoenda kutuonyesha. Tunaona ukuu wa Mungu jinsi anavyotaka yeye tuwe na tutembee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mstari wa 4. Unaendelea kutueleza mstari wa 4. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kwa kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakaye kuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado tunaendelea kuona dunia sio ya kwetu, na kama tukiwa bado sisi ni wasafiri, tunakatazwa bado dunia sio ya kwetu. Msipende hiyo dunia na mambo yake yaliyomo ndani. Mtu akiipenda dunia huambatana Baba hakumo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Tusiipende dunia, tusiipende dunia. Enyi wazinzi, hamjui ya kuwa kuambatana na dunia ni kuwa rafiki wa dunia. Kuambatana na dunia ni kuwa rafiki wa dunia, ni kuwa adui wa Mungu. Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 15. Nayo inasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi na uzima, havitokani na Baba, bali vinatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bado inakazia hapo hapo katika mlango wa 4 kiambatana na waraka wa Yohana 2:15. Kuipenda dunia ina madhara. Haya yote ni kutokujibiwa maombi. Tunaendelea kuiona jinsi inavyoendelea kutusisitizia na kuona kwa nini madhara hayo yasiendelee kutupata.
Tukiangalia waraka wa Warumi 8 mlango wa 7. Warumi 8 mlango wa 7. Tasoma. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mapigano katika maisha yetu. Tunaona jinsi vita inavyoendelea kung'ang'ana. Hiyo ni vita, na mistari bado inaendelea kutuonya, kwa sababu hayo yote ni kwa sababu hatupati majibu ya maombi yetu. Ni kutoka huko tuliko. Kutoka huko tuliko ni kuachana na kila kitu. Chembe chembe zozote za dhambi katika maisha yetu hazitakiwi kuwepo, kwa sababu hatutaweza kupata majibu ya maombi. Na madhara pia tunapata magonjwa. Si kujibiwa tu maombi, hata magonjwa pia, kwa sababu tumeng'ang'ania huko. Si magonjwa, hata maisha yetu yanakuwa ni duni kwa sababu tumeng'ang'ania huko. Bwana Yesu asifiwe. Kujitenga, tumebaki katika sheria, tumebaki katika dini, tumebaki katika kanuni za ulimwengu. Tunaambiwa tutoke basi kwa sababu sisi ni wasafiri. Tutoke basi kwa sababu sisi hatuna muda. Tutoke basi, haya si majira yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bado hii mistari ikiendelea kutuhimiza kwamba hatutakiwi tukae hapo tulipo. Tutashindwa kupata majibu ya maombi yetu. Tutashindwa kupata majibu ya maisha yetu. Tutashindwa kutembea na huyu Roho. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi ni mtakatifu na nyinyi mwatakiwa kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama yeye ni mtakatifu na sisi tunatakiwa kuwa watakatifu, lakini kwa nini tumebaki hapo? Kwa nini tumeng'ang'ania hapo? Kwa nini hatutaki kutoka hapo? Na kwa nini tupate madhara basi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini hayo madhara yakaendelea kutung'ang'ania sisi tukashindwa kupata majibu na hayo magonjwa yanaendelea kutuandama? Bwana Yesu asifiwe. Nia ya Roho ni uzima wa milele. Majira ya Bwana ni haya, yanatuhitaji tutoke hapo tulipo. Majira ya Bwana ni haya, yanatuhitaji tutoke hapo tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Yanatuhitaji tutoke hapo tulipo. Kwa nini tunang'ang'ania hapo? Kwa nini tuko hapo? Kwa nini tukaendelea kupata na madhara hayo? Tukiteremka chini mlango wa 5 hapo hapo kwenye Yakobo mlango wa 5 unaendelea kutusisitiza, kwa sababu tumeendelea kukaa hapo tukadhani kwamba Mungu wetu huyafurahia hayo, huchukizwa nayo. Anatuambia, au mwadhani ya kwamba maandiko yanasema bure? Huyu Roho akaaye ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi cha kuona wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Anatupenda kweli, anatujali kweli, ametupa pumzi hata hii tuliopo hapa kwa wakati huu ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tuone ni jinsi gani, kwa viwango vigani, jinsi Mungu anavyotupenda kwa viwango vya juu. Anaugua. Ni Mungu mwenye wivu. Ni Mungu mwenye wivu. Anataka tuishi katika amri zake, tuishi katika sheria zake. Mungu ni mwenye wivu. Kwa sababu kama alijua toka Edeni, akauweka huo moyo na akaviwekea vitu vya thamani vyenye viwango vya juu. Tuna viwango vya juu visivyoweza kutamkika. Lakini anakuambia tukiangalia katika huu mlango wa 5, anasema Au mwadhani ya kwamba maandiko yanasema uongo? Huyu Roho akaaye ndani yenu hututamani kiasi cha kuona wivu. Anaumia na yale tunayoyafanya, anaumia na yale tunayoyatenda, kwa sababu akiona kwamba huu moyo, hii nafsi yetu iko safarini, inatakiwa ikaeje, inatakiwa itengenezeje mazingira, inatakiwa iishije. Tunaona huu wivu wa Mungu jinsi ulivyo. Tukiangalia katika Kutoka mlango wa 20 mstari wa 2 na mpaka wa 5. Kutoka, tuangalie Kutoka 20 mlango wa 20 mstari wa 2 hadi wa 5. Tuone inatuongozaje hapo. Tuone hii juu ya wivu inazungumziaje. Tutembee na Kutoka. Mungu anasema Kutoka mlango wa 20, mlango wa 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, tusome kidogo. Mlango wa kwanza. Mungu anasema maneno haya yote. Mungu anena haya yote akisema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mlango wa 3. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichopo juu mbinguni, wala kilichopo chini ya dunia, wala kilichopo chini, wala kilichopo majini chini ya dunia. Usijifanyie, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapataliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Tumeona hapo yeye ni baba wa wivu, na tumeiona mistari inatuonyesha ni kweli ni baba wa wivu. Bwana Yesu asifiwe. Ni baba wa wivu. Tumekataa hapo. Na kwa nini madhara yatukute? Na kwa nini tushindwe kupata majibu yetu ya maombi? Lakini anatuambia yeye ni Mungu mwenye wivu. Hii mistari inatuonyesha ni Mungu mwenye wivu. Anataka tutoke huko tuliko. Bwana Yesu asifiwe. Anataka huko tutoke tuliko. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke huko tuliko ili madhara yasiweze kutukuta. Anataka tutembee pamoja na yeye. Tukiangalia Mathayo 6 mlango wa 24. Mathayo 6:24. Tasoma. Hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu, hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Bwana Yesu asifiwe. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Miili. Yeye anasimama katika nafasi yake. Anachukia, hataki, hapendi, anaumia, anachukia, hataki, anataka tutoke huko ili tuweze kuambatana naye. Tulikuwa tukipiga mbio vizuri, ni nani aliyetuzuia tusitii kweli? Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mkipiga mbio vizuri, ni nani aliyewazuia? Ni mili, ni adha, ni mali. Hatuwezi kumtumikia mabwana wawili.
Mungu na mali anakataa. Na ndio maana tunashindwa kupata majibu yetu. Na ndio maana tunashindwa kutoka hapo tulipo. Na ndio maana magonjwa yanatuandama. Ni kwa sababu tumekataa kugeuka. Lakini tukigeuka tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Tukigeuka tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Tukigeuka tutapata nini? Tutapata neema. Tumeandikiwa neema. Tumeandikiwa baraka. Majibu yetu tukiomba yanapatikana. Hata tukiomba tutapata majibu yetu yatapatikana. Tutapata baraka. Tumeandikiwa neema. Tukiteremka na mstari wa 6, hiyo Yakobo, tunateremka na mstari wa 6 tuone unatuambia nini. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo samahani, nitarudia. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema Mungu huwapigania wajikwezao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu. Tukikubali kugeuka na kunyenyekea, faida za kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kugeuka. Tukinyenyekea, tukakubali kugeuka na kunyenyekea. Mlango wa 6, tukikubali kugeuka na kunyenyekea, tutapata baraka, tutapata majibu ya maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bali huwapa wanyenyekevu neema. Tumepata neema, neema ya bure. Kugeuka na kuacha kuambatana, kuacha ulimwengu na kuambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kugeuka na kuambatana na Mungu, tutapata neema, tutapata baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu. Tutasema tutaanguka tena, hata tukianguka tutanyanyuka tena, kwa sababu tumekubali kufanya nini? Kunyenyekea. Mungu atatuinua tena. Mungu atatuinua tena hata tukianguka. Lakini tukianguka tukikubali kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanguka kweli ndiyo, tumetenda dhambi kweli ndiyo, tumekubali kuachana na dhambi kweli, lakini anasema tukigeuka na tukakubali kuwa wanyenyekevu, Mungu atatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatuokoa. Tunamuona katika kitabu cha Ayubu 22, Ayubu 22:29 anasema hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Ayubu 22:29 akasema hapo utakapoanguka, utakapoangushwa kuna kusema, utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukinyenyekea, tukikubali kugeuka, faida za kukubali kugeuka, tutanyanyuliwa tena. Tukubali kuachana na hizo dhambi zinatutesa katika maisha. Hawa Wayahudi walishindwa kuabudu katika roho na kweli, wakiangalia sheria, lakini Yakobo akaamua kuandikia waraka akiwaambia, basi niweze kuwasaidia, niweze kuwatia moyo. Tutiane moyo wapendwa, katika safari ya kwenda mbinguni. Katika safari ya kwenda mbinguni si lele mama. Safari ya kwenda mbinguni si lele mama, ni kujikana. Utakapojikana na kukubali kugeuka, hakika yeye hata kuacha. Unakubali mnyenyekevu, kubali kugeuka na kuwa mnyenyekevu, kutii, kwenda katika sheria, desturi za kimungu.
Upande mwingine wa adui anakuambia adui huwa halali, anakesha. Wana mila zao na desturi zao. Na sisi watu wa Mungu kuna mila zetu na desturi zetu. Unyenyekevu mbele za Mungu, kugeuka na kukubali kutii. Hakika yeye hawezi kutuacha. Ni yeye peke yake tunaenda kumuona, anatutetea na anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunauona huu mlango wa 6 mstari wa 6, Yakobo 4 mstari wa 6. Neema, tutapata neema na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ni neema na baraka, ni yeye peke yake awezaye. Bwana Yesu asifiwe. Neema na baraka ni yeye peke yake awezaye, hakuna mwingine. Tuangalie mstari wa 7 unasemaje? Teremke hapo chini. Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, atawakimbia. Kuna faida nyingi kugeuka. Tukimpinga atatukimbia na tutabaki huru, na hakika baraka zitakuwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeandikiwa baraka katika maisha yetu, tumeandikiwa neema katika maisha yetu, lakini ni pale tu tutakapokubali kugeuka na kuambatana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kugeuka na kuambatana na Mungu, kwa kuwa kushindana kwetu ni katika ulimwengu wa roho, si katika ulimwengu wa mwili. Efeso anasema pale, Efeso 6:12, kushindana kwetu si kwa damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na juu ya majeshi mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kumuona Mungu jinsi anavyoendelea kutupenda. Ibilisi ni mshtaki wetu, lakini tukifahamu kwamba vita vyetu si katika ulimwengu huu, vita vyetu ni vya kiroho. Lakini vaeni silaha zote ili muweze kupingana na adui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii yote unawezaje kuvaa hizo silaha? Ni kwa sababu umekubali kugeuka. Unapokubali kugeuka unapata silaha. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na silaha. Vaeni silaha zote, si katika damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Si katika damu na nyama, si katika damu na nyama. Vaeni silaha zote. Kimbieni naye atawakimbia. Bwana wa majeshi asema, nirudieni mimi. Mnapokuwa mrudia Mungu, anasema nirudieni mimi. Isaya 1:16. Isaya 1:16. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu, ondoeni uovu wa matendo yenu, usiwe mbele za macho yangu. Acheni kutenda mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kutenda mabaya, tuache kutenda mabaya, turudi katika toba, tujipeleleze katika majira haya ya asubuhi. Ni wapi tumekataa kugeuka? Ni wapi tumepinzana na huyu Yesu? Ni wapi matendo yetu yameshindwa kugeuka hata kuambatana na yeye? Anasema nira yenu na mzigo wake laini. Ni nani basi awezaye? Tugeuke. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda mwingine wa kugeuka. Jitakaseni. Sisi ni watakatifu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu, matendo yenu yasiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya.
Toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Toba. Toba. Ni wapi tumeanguka? Ni wapi tumekataa kugeuka? Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi tumekataa kugeuka? Ni wapi tumekataa kugeuka? Tujihoji, ni wapi tumekataa kugeuka? Kwa nini tunakataa kugeuka? Ni kitu gani kinachoweza kushinda kugeuka na kuambatana na Mungu? Kwa nini mioyo yetu imekuwa migumu? Kwa nini mioyo yetu imekataa kugeuka na kuambatana na yeye? Kwa nini? Tunashindwa wapi? Tunashindwa kukaa wapi? Tunashindwa kwenda wapi? Ni wapi tulipokwama? Ni kizuizi gani kilichotufanya tukashindwa kukwama na kutoka hapo? Ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji toba. Tunahitaji toba. Tunahitaji toba. Tukajichunguze katika maisha yetu. Tumeangukia wapi? Tukajichunguze katika mioyo yetu. Tumeangukia wapi? Kwa nini tunakataa kugeuka? Kwa nini bado tunashindana na huo mwili ambao tumeambiwa kwamba sisi ni wasafiri? Na kama tunajua sisi ni wasafiri, kwa nini tumekaa hapo tulipo? Na kama tunajua sisi ni wasafiri, kwa nini hatutaki kutoka? Tumeona madhara, tumeona faida. Ni nani basi awezaye? Isaya anatuambia, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu, msiwe mbele ya macho yangu, acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema. Jifunzeni kutenda mema, jifunzeni kukaa palipo patakatifu patakatifu pake, ili maombi yetu akapate kujibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshindwa kujibiwa maombi kwa sababu tumekataa kugeuka kuambatana na Mungu. Tumeshindwa kuwa katika, tumeandamwa na magonjwa kwa sababu tumekataa kugeuka kuambatana na Mungu. Lakini akasema yeye ni Mungu mwenye upendo atupendaye. Tukaendelee kujichunguza katika maisha yetu. Tukaendelee kujichunguza, ni wapi tumeanguka, ni wapi tumekataa kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda na majira mengine katika maisha yetu mmoja mmoja akajichunguze mwenyewe katika maisha yake, ni wapi amekataa kugeuka, ni wapi amekataa kuambatana na huyu Mungu, akaendelee kujichunguza. Bwana Yesu asifiwe. Tukajichunguze, twende mbele za Mungu, tukajichunguze kwa mmoja mmoja, ni kwa nini tumekataa kugeuka. Ukajikagua mwenyewe katika moyo wako, ni wapi, ni wapi, ni wapi umeanguka, ni wapi umeteleza, ni wapi umekwenda tofauti na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelee kuomba msamaha mbele za Mungu, tukajichunguza katika mioyo yetu mmoja mmoja. Tutakwenda kwenye maombi, kila mmoja tusimame, ili kila mtu akaweze kujichunguza ni wapi, akajichunguze mwenyewe, akajitafakari mwenyewe, akageuke, ili na kumlilia Mungu tukapate utakaso mbele zake. Ni wapi nimegeuka? Ni wapi nimeshindwa kugeuka? Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi? Ni wapi nimeshindwa kugeuka? Ni wapi? Tukajichunguze mmoja mmoja, ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, Yesu, yote kwa Yesu, natoa. Twende mbele za Mungu, twende mbele za Mungu, tukajichunguze ni wapi tumeshindwa kugeuka, ni wapi tumeshindwa kwenda kuambatana na Mungu. Twende mbele za Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wa Israeli, Baba mfalme wa ajabu, tunasema asante, Tunasema asante Mfalme wa ajabu, tunasema asante Baba, ni wajoli wako. Tuangalie Mfalme kwa majira haya tena, tuangalie Mfalme, usituache wala kutupungukia. Tusamehe Jehova, tuhurumie Jehova. Ni wapi tumeshindwa kugeuka? Ni wapi tumeshindwa kugeuka? Twaja mbele zako, tunaanguka magotini pako,
Tunaanguka Jehova, tunaanguka Mfalme wa mfalme. Ni wapi tumeshindwa? Ni wapi tumeshindwa kugeuka? Ni wapi tumeshindwa Jehova? Tusamehe Jehova, tuhurumie Jehova. Ni wajoli wako, ni wajoli wako Mfalme, tunaanguka magotini pako. Tusamehe Baba, tusamehe, tusamehe Jehova. Tumeshindwa kugeuka, tumeshindwa kugeuka Mfalme, katika miili na maisha haya tulio nao, tumeshindwa kuambatana na wewe kwa kadri mwenyewe upendavyo. Tusamehe, tusamehe Jehova, tusamehe Jehova, tuhurumie Baba, tuhurumie, tuhurumie, tuhurumie Mfalme wa mfalme, tuhurumie, tuhurumie Jehova, tuhurumie Baba, tumeshindwa kugeuka, tuhurumie Baba. Toka mbele zako, ni wapi tulikoanguka? Ni wapi tumeteleza? Ni wapi tumeshindwa kwenda pamoja? Kwa nini vita vyatoka wapi? Kwa nini maneno yatoka wapi? Mfalme wa wafalme, tusaidie Baba, kadri mwenyewe upendavyo. Tunanyenyekea magotini pako. Wewe ni jemedari wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu Baba. Jehova Yire, Jehova Rafa, tunahitaji neema yako, tunahitaji huruma yako Baba, tukatembee sawasawa na wewe, tukageuze mioyo yetu, tukakugeukie wewe, tukatembee pamoja na wewe, tukaishi pamoja na wewe. Hakika wewe ni jemedari wetu, hakika wewe ni mpendwa wetu Baba, unatupenda kwa kadri mwenyewe. Ulituweka Baba ni chombo cha thamani Baba, tunatuhitaji tukanyenyekee magotini pako kila inapoitwa leo Baba. Asante Jehova Yire, Jehova Rafa, wewe ni jemedari wetu, wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu Baba. Tunakuhitaji, kaendelee kunena pamoja nasi. Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Mfalme wa wafalme, tunakuhitaji Baba, ukatembee
katika kila inapoitwa leo. Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji. Ni majira mengine tena, ni muda mwingine tena, ni na nyakati nyingine Baba. Kila inapoitwa unaendelea kutukumbusha, kila inapoitwa tunaendelea kutembea pamoja na wewe sawa sawa na wewe, kwa kuwa Baba tunakwenda sawa sawa na wewe kwa maelekezo yako, Mfalme wa ajabu. Hatuendi kwa kadri tunavyotaka sisi. Tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji. Kaendelee kutukumbusha kila inapoitwa sekunde, kaendelee kutukumbusha kila inapoitwa dakika, kaendelee kutukumbusha kila inapoitwa leo Baba. Ni majira mengine umekuja sawasawa na mwenyewe unavyotaka Baba. Sante Jehova ile, sante Jehova ile. Tunaendelea kunyenyekea magotini pako tukiomba na kushukuru katika Yesu Mwokozi wetu, amen.